Muona niwaite ili niwaambie, yani kwanza yule dada na kule ndenda kote hiyo milioni yake 5, sasa hivi hatataka milioni 5 wala milioni 60 kwa tulichomfanyia.
Kwamba amewasamehe.
Atusamee, anaweza, roho hiyo anayo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Leo bwana tuna surprise kidogo, maanake tumekuwa na lile swala tunafuatilia muda mrefu sana, lile swala la dada aliyegeuzwa miguu yake kuwa ng'ombe. Kama mnamkumbuka vizuri, Salama aligeuzwa miguu yake kuwa ng'ombe, likaenda mbali zaidi, Wifi Latifa naye akageuzwa kuwa ng'ombe. Tukaenda tumeongea na mama yake Salama, tumepiga stori na mama yake Hadija mara kadhaa, tukapiga stori na baba yake Latifa. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana, huku akiomba msamaha. Mama Hadija akawa anakana kabisa hataki msamaha, ila sasa leo tumepigiwa simu na mama Salama. Labda kuna machache hapa nataka aongee juu ya hilo, hatujajua, ila tutaongea naye hapa na kila kitu tutajua. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Habari yako mama?
Salama za kwako?
Nzuri kabisa mama. Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Poleni jamani kwa hizi heka heka, sasa tunaenda karibu wiki ya tatu hii.
Eka eka, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia. Yaani leo kwanza moyo wangu una amani tele.
Mwenyewe naona tabasamu kubwa kwanza.
Yaani mpaka kuwaita hapa, mara leo nimewaita. Sijataka hata kutafutwa leo. Nimeona niwaite ili niwaambie. Yaani kwanza yule dada na kule ndenda kote hiyo milioni yake 5, sasa hivi hatataka milioni 5 wala milioni 60 kwa tulichomfanyia.
Kwamba amewasamehe.
Atusamee, anaweza, roho hiyo anayo.
Hey, sasa kama hajawasamehe ni kwamba nini ulichotuitia kikubwa sasa? Umesema ataacha kurendenda, ataacha kuongea ongea.
Mambo yenyewe nakwambia Mwanalumango. Yes, alitulogea Mwanalumango. Na sisi wenyewe huko huko Mwanalumango.
Kama mfate jikoni.
Yaani kumbe nimeamini anayekuloga ukiambia umelogewa Mwanza babu wewe panda gari nenda Mwanza.
Okay, hebu tushirikishe kidogo ni nini kimeendelea hapa?
Yaani hapo mimi niliwaambia kabisa nilivyoongea na nyinyi jana kwamba kuna mtaalamu nitamtoa Mwanalumango, na kweli aliingia jana jioni. Ameingia jana jioni na vitu alivyotuagiza tulivifanya na mambo yakaendelea tu vizuri. Sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri, kapona, hamna cha mapaka wala manini. Sasa malinjilinji amerudi kwake yule bibi.
Okay, kwamba nyinyi baada ya kumpata mtaalamu mkasema awasaidie dawa hizo. Na kwanza mtaalamu mwenyewe alichokitaka nini sasa baada ya kufika? Maanake mwanzo ulitugusia tu kidogo kwamba vitu anavyotaka ni vitu vichache sana. Baada ya kufika alisema anataka nini?
Yule mtaalamu hajataka vitu hata vya bei gani. Kataka tu kuku mmoja na vitu vingine vidogodogo.
Ndio.
Viubani si vinini hivyo. Na gharama zake yeye mwenyewe binafsi ilikuwa ni 50,000 tu.
Okay, vipi sasa kwa ujumla hali zenu zikoje nyinyi wenyewe kwanza? Yaani mioni mwenu, miili yenu mkoje kwa sasa?
Kwa kweli tuko vizuri. Kama mimi jana nimelala usingizi mzito.
Maana siku tatu nne hujalala.
Yaani sijalala muda, usingizi jana mzito unaoeleweka.
Yule dada alikuweza?
Kwa kuniweza kweli aliniweza. Na ndio maana mimi nimetaka nimpe kidogo eka eka, aone wenzake walivyokuwa hawalali, aone wenzake tulivyokuwa tunapata mateso na yeye ayapate.
Baada ya hili lililotokea, baada ya nyinyi kupata dawa, mmeshajaribu hata kuongea naye basi, kuwasiliana naye kwamba mambo haya yapo hivi na hivi, au hajui?
Tuwasiliane na nani?
Na yule dada aliyekuwa anasema yeye hataki kutoa msamaha.
Yaani yule habari ya mjini ataipata, na mpaka sasa hivi kashajua nini kinachoendelea. Yeye anajikuta na paa. Mpaka sasa hivi kashajua nini kinachoendelea, kwa kuwa yeye tayari ana chembe chembe za uchawi.
Okay, Hadija najua aliteseka sana akiwa na miguu ya ng'ombe. Sasa hivi vipi hali yake na yeye mwenyewe ana maneno gani?
Kiukweli ana amani, ana furaha na akatuomba msamaha wanafamilia wote kwa jinsi alivyotutesa. Maana nikatutesa, tulikuwa hatuna raha wanafamilia. Katutesa, kaomba na kakiri kweli alikuwa na mahusiano kweli na yule baba, lakini sio kwa maneno aliokuwa wanaongea wao kwamba yeye alifuatwa sio akajitamba, sijui ilikuwaje. Eka yote maneno aliokuwa wanaongea yule bibi mtu mzima kileja, uongo.
Okay.
Yaani alikuwa analendenda tu ili mradi apate kiki mtandaoni. Lakini hana lolote alizokuwa binti yangu anasema alilolifanya, wala hajawahi kumjibu vibaya, wala hajawahi kuonana na yule bibi live uso kwa uso. Labda kama alikuwa anamjia usiku. Masi nishakwambia ana chembe chembe za uchawi.
Chao.
Labda kama usiku alikuwa anakuja kumuonya usiku wa manane kwenye uchawi labda. Lakini sio eti kama kakutana naye hivi live sijui akaanza kuongea, hapana, hajawahi.
Okay, anasemaje sasa baada ya kupona na mahusiano ya huyo mume wa mtu? Anasemaje? Anayataka hayataki?
Kiukweli kakili na hataki tena. Japo jana alivyopata ile nani, yule baba alikuwepo eneo la tukio.
Ndio.
Akamwambia tu amsamehe, anamwachia mke wake waendelee naye, maisha yao yaendelee. Na yeye kama riziki yake ipo Mungu atampa.
Na mwanaume alikuwa na maneno gani baada ya kusikia kwamba sasa tutaachana na yote haya yalikuwa ni matatizo?
Aliomba tu na yeye pale msamaha. Ina maana alikuwa anamsubiria apone ili amuombe msamaha. Kamuomba msamaha kwa sababu yote kayasababisha yeye na sababu ni yeye. Basi tukamsamehe akaenda zake.
Okay, sawa. Nyinyi mmeshamaliza kwa namna hiyo. Vipi sasa kule upande wa pili kwa yule mama? Yeye alikuwa anasema hamwezi kabisa. Hata mfanyeje, lazima mtakuja kupiga magoti kwake.
Sasa nakwambia alikuwa analendenda tu yule bibi ana chembe chembe za uchawi. Sasa wewe tumemkomesha.
Hatujamuona bado sisi.
Utamuona tu kwani anapoa. Mambo yanapoa. Utamuona na taarifa zake utazipata.
Okay, na taarifa zake nitazipata. Nyinyi sasa madai yenu ni nini? Kwamba mtalipa tu kisasi baada ya muda mnamwachia au kuna nini kinaendelea?
Sisi hatutaki shilingi 10 yake.
Okay.
Ila sisi tunampa joto tu aone kwamba wenzake tulivyokuwa hatulali, kwamba alikuwa tunafanyaje, tulivyokuwa tunateseka, yani yeye aone hivyo. Ndio tunachokitaka sisi.
Okay. Na yule binti Khadija yeye ameshapata hizi taarifa, labda anaelewa nini kinachoendelea? Manake Salama aliteseka kweli, na yeye alikuwa mnasema na kinyongo, lakini muda mwingine anaona kama wasamee mamake akawa anazuia. Yeye anasemaje?
Kiukweli yule Khadija hatujafanikiwa kuongea naye.
Ndio.
Labda tu ujumbe tulimpa mme wake na tukasema sisi hatumlipizii yule, tunamlipizia yule aliyokuwa anakataa msamaha.
Mama yake sasa.
Ehe, yule binti hatujananiana naye chochote. Kweli alikuwa anatetea haki yake kwa sababu mume ni wake. Kwa hiyo tumeona haina haja.
Sawa sasa, lakini tunategemea Salama naye atakuja kupata mahusiano mengine au yeye sasa itakuwa ni mwisho? Manake haya mambo yaliyotokea kidogo yalikuwa sio mambo madogo.
Kwa sasa tayari kuna vitu atakuwa kajifunza na mpaka sasa hivi atakuwa anafikiria na kutafakari mwanaume wa kweli ni yupi, na hata kama akimpata basi ataanza kufanya uchunguzi kabla hajakurupuka.
Okay. Haya ni sawa kabisa. Mngetamani Salama mpate mwanaume wa namna gani sasa kwa mambo yaliyoyapata haya?
Natamani tu mwanangu apate mwanaume mwenye kujielewa, hata afunge naye ndoa akamtulize machungu huko. Yaani hata kama vipi hata ahame na mkoa wenyewe pia, akampata mtu anayetokea mbali kabisa huko.
Okay. Tuje kwa huyu mama. Huyu mama wewe, yeye kama yeye mnataka afanyiwe nini? Yani ambacho mmesema sasa na yeye mnamkomesha. Nini kikubwa ambacho mnataka afanyiwe? Kwamba na yeye tutegemee kuna mambo makubwa yatatokea kama yaliyokuwa upande wenu?
Tumemwanzia na lasha lasha tu ya kwamba kwanza wale paka na yeye warudi kwake kule wakamsaidie akaone kulala na paka la.
Alale nao.
Kwa sababu kama alikuwa anamfuga mmoja, sasa sisi tumempa timu ya mapaka.
Okay. Akawafuge vizuri.
Akawafuge aone kama yeye ana uwezo wa kulala na paka, wewe unaweza kulala na paka. Na tumemtumia na vijifisi tu kidogo. Hatujataka hata eka eka. Yaani hatujataka hata kumtesa sana. Alafu badala ya hapo tunaendelea kumkalia kikao tujue tunamfanyaje.
Akija kuomba msamaha au kama familia mkisema mkae myamalize kabisa haya maswala, hatutamani sisi kuendelea kuyaona. Nyinyi mnaonaje kwamba aombe msamaha au hata afanyeje ili mradi ya mambo yaishe kabisa?
Tunataka na yeye aombe msamaha na ajue thamani ya msamaha ni nini. Ile kuja mwenzako anakufuata na kuomba msamaha afu unajifanya unakaza, aijue ile thamani na ajue uchungu wa kufuatwa na kuombwa msamaha una raha gani au una maumivu gani, na kufuata kuomba msamaha afu hutaki kunisamehe.
Okay, sawa, ajue hilo na akija lakini mtamsamehe au na nyinyi ndo tunarudi kule kule kwenye kukaziana sasa?
Akija yule sisi kama binadamu, kwa sababu binadamu tunauweza, tutamsamehe.
Ila rasharasha siku mbili tatu lazima azipate.
Na nini sasa tutegemee kwamba baada ya haya mambo kuisha, maana yake isije kawa apate rasharasha alafu na yeye mwenyewe akajipange tena mwanze upya ya mambo. Ndo ninachohofia mimi naposema hivi, msamaha upite mapema.
Ana ligi hiyo kwa sababu kile alichokuwa anajitambia yeye kama ni hivyo vijichembe chembe vya dawa dawa, hata sisi tumefungwa kwa sasa. Kwa hata atatujaribu jaribu, atazunguka zunguka kwa sababu si ana, nimekwambia ana chembe chembe za uchawi. Kwa hiyo yule ataendelea kuzunguka zunguka akituhangaikia. Lakini bado
Mtaalamu anasema ni nini kilifanyika mpaka unamgeuza binadamu kuwa na miguu ya ng'ombe? Nini kikubwa kilichokuwa kimefanyika maanake?
kwa wao kama wao hawawezi kutoa ile siri, ila wenyewe wanajua nini wamefanya. Ila kulopoka kutoa ile siri ndio bado.
Na hiyo miguu sasa mnasema Salama imetoka kabisa na sasa yupo vizuri, kwamba imekatika au imekuwaje kwaje, au nyinyi mmeonaje? Yani mabadiliko yamebadilikaje badilikaje kutoka kuwa na miguu ya ng'ombe kuwa sasa kawaida?
Yaani ghafla tu kimepigwa kama, yaani ukiangalia kwa wewe unaona tu kama kiini macho. Yaani ghafla tu bwa, hatimaye miguu imerudi.
Rudi sasa. Na hali yake sasa ikoje? Anatembea kawaida au ameshaanza kusahau?
Anatembea kabisa, na saa zile zile alinyanyuka kwa furaha, akarukaruka, yani akawa sana itumia ile miguu yake aione ni yenyewe au itakuja kuondoka tena.
Safi.
Na mpaka sasa hivi anavokaa bado anaishika, anaishangaa kwamba imerudi.
Na miguu yeye alivyokuwa anateseka. Okay, na miguu yake ina nguvu kama kawaida au labda tuna dalili ya kwamba labda itakuwa imevimba, imefanyaje?
Kiukweli iko vizuri tu.
Vile vile.
Yaani kawaida kama alivyokuwa mwanzo.
Okay, ili sakata lote Mama Salama, nini unajifunza kupitia ili sakata? Maana ili sakata lilikuwa na mambo mengi kweli.
Ili sakata limetufundisha watu wengi. Naamini sio Salama tu. Na ndio maana hata sisi tulivyoona limetukuta tukalileta kwenye media kwa sababu limefundisha watu wengi. Sasa hivi kutakuwa kuna hofu pia ya waume za watu. Kuna hofu ya kumbe uchawi upo. Yaani halijanifundisha mimi, ila limetufundisha Watanzania wote na dunia nzima nadhani.
Wengine sasa tunaogopa hata kuwa na michepuko, tunaona kama wake zetu wanaweza wakafanya hivyo michepuko yetu.
Ndio vizuri mtulie kwenye ndoa zenu.
Lakini kwa miaka ya nyuma hivi hili jambo limewahi kutokea kweli au ndo miaka hii tu ndo limekuja kutokea?
Hii karne sasa hivi sina mambo mengi.
Ndio.
Hii karne hii inafundisha maana ya ujana maji ya moto. Ndo karne hii. Sijui siku za mwisho zimekaribia. Mwenyezi Mungu tu atusamee kwa sababu sisi ni wake na yeye anasamee. Mwenyezi Mungu tu atusamee kwa sababu tunakoelekea ni kugumu sana.
Mimi mapema kabisa namwombea msamaha mama yake Khadija ili haya mambo yaishe kabisa. Wewe unasemaje?
Hata mimi nitamsamee kwa sababu mimi ubinadamu naujua, ila nataka kwanza aje ajishushe.
Aonje kidogo.
Mimi sitaki milioni 5 wala 50,000 wala laki wala shilingi 10 pia sitaki.
Bure.
Ila aje aombe msamaha ili aone thamani ya msamaha ni nini.
Ajifunze. Okay, ndivyo hivyo tunavyomaliza. Mama yake Salama anasema atamsamehe, lakini inatakiwa ajifunze maana ya msamaha. Kama umetembelea channel hii kwa mara kwanza, subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.